It's about time now mwanangu, E News kubwa kuliko kutoka pande za Bongo. Story ya kwanza inamhusu jamaa anaitwa Anko Zumo, ni mchekeshaji tunajua, yeye pato maarufu zaidi kupitia mtandao. Licha ya kuigiza filamu kubwa kubwa, anasema kwamba yeye ni fundi magari, anaamini kabisa hiyo kazi ndio inailisha familia yake. Yaani pesa za kupata kwenye sanaa huwa ni za kubahatisha sana, na hauwezi ukalipa kodi, sawa, wala ukafanyia mambo fulani hivi ambayo ni muhimu sana. Yeah, Anko Zumo anapiga story na E News ya EastAfricaTV like that.
Comedian alofanikiwa. Dareki.
Unaishi kwenye ndoto zako mwanangu.
Naishi kwenye ndoto zangu na leo imetimia. Alafu 2021 mzee, alafu ndo kwanza mwezi wa kwanza mzee, nimeamka nao vizuri kwenye tamthilia. Hatari.
Tunaacha kutengeneza magari muda sio mrefu.
Sasa hivi magari nitaanza kuyasaliti, nitakuwa nayapanda hata.
Kwamba unaanza kutuvimbia sasa hivi.
Nitaanza kuvimba kwa sababu wewe Tina ukinipigia ile gari lako ile bovu bovu, ukinipigia simu nakwambia ndugu yangu siwezi kugaragara mimi. Mimi star ujue.
Bwana, humu kwenye Jua Kali kuna mastaa wengi sana wa muziki, lakini pia wa maigizo. Huenda wengine labda ulikuwa hujawahi kukutana nao, lakini kwenye kazi umekutana nao. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwamba umoja, jinsi ya kukaa labda kambini kufanya kazi kwa pamoja, ukiwa wewe umezoea kufanya kazi na familia yako pekee?
Wa Lamata Village wao bwana, kabla hamjaanza kuigiza mnafundishwa jinsi gani ya kuishi na watu, kwa sababu watu wametoka kwenye tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba bwana, hapa mtu akikosea asichekwe, tuvumiliane, tusisemane semane. Akija mtu kidogo tofauti tofauti, labda kazobaa sana, msianze ah, yule kazobaa yule, au mtu labda ana tabu kidogo, wakati mwingine unakuwa mtu labda anaogopa kamera nini, wasianze ah, wewe unataka tuchelewesha naye, bila yeye tungekuwa tushamaliza sini tatu. Zile kauli zote tuliambiwa tusizifanye, tutulie, tumpe mtu moyo. Na kiukweli kabisa hata mimi nilivyokuta wasanii wakubwa wamenipokea vizuri sana, sijategemea. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa labda nitavimbiwa kwamba nimeingilia fani ya watu, unaona? Lakini kiukweli kabisa wamenipokea vizuri sana na tumeshirikiana vizuri mpaka tukamaliza ile.
Wewe unakula bata mwanangu, nakuona Zanzibar huko kwenye mayachi. Hela imetaradadi.
Haijataradadi bwana. Nimetoka.
Tegemea kukuona unabadilisha nywele rangi sasa.
Hapana, mimi sitobadilisha nywele rangi.
Zinakuwa za njano.
Hapana, hapana. Unajua mimi nilikuwa nataka nibadilishe rangi nywele, nilikuwa nataka nivae hereni, lakini sasa nashindwa. Yaani nikisema hapana, nikisema tu nataka nitobe nywele naitwa.
Masikio makubwa.
Ni hereni naitwa.
Na nani?
Gari bovu, unaona? Nywele zangu nishaziweka bleach zikawa nyeupe, siku moja nikaitwa tatizo la engine si imefanyaje? Basi zote zikawa wawili, baada nyekundu zikawa nyeusi.
Kwa hiyo wengi wanaoweka vile hawana kazi za ziada.
Hamna kazi za ziada. Sasa fika kazi gani? Labda si labda wauze maduka hapa perfume na nini.
Ukiwa na kazi ya ziada huwezi kujichafua sana.
Kwa mimi hapa, kwa kazi yangu mimi ndugu yangu, siwezi mimi nikawa shalo kivile rafiki yangu.
Kwa sababu pamoja na umaarufu ulionao huwezi kuacha kazi ambayo ilianza kukupa ugali mjini.
Pamoja na umaarufu nilokuwa nao gereji bwana siachi, kwa sababu uzuri wa gereji ni kwamba pesa yake ni ndogo ndogo, lakini ni kila siku. Leo umetengeneza hiki, kesho umetengeneza hiki, kesho kutwa hiki. Lakini kwenye sanaa inakuja kama, yani kama watu wengine mpo mgodini afu umeokota jiwe la dhahabu vile, sasa utaliuzaje au lina ukubwa kiasi gani? Yani pesa ya sanaa ni kuichukua tu pap na kuifanyia jambo. Lakini mambo ya kula kula nini, kulipa videndeni vya hapa na pale, vikodi vikodi, gereji hiyo siwezi kuiacha kiukweli.
Hatutegemei mabadiliko ya Anko Zumo hata angeigiza nini.
Hamwezi mkategemea, labda wameniita kina Van Damme huko Hollywood, hapo kweli sitoweza kufanya hivyo.